بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أصول السنةللإمام الحميدي رحمه الله، misingi ya sunna kutoka kwa imamu au iliyoandikwa na Imamu Al-Humaidi, Allah amrehemu. Misingi ya sunna. Qala al-Imam al-Humaidi, amesema al-Imam al-Humaidi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni Abu Bakr Abdullah ibn Zubair al-Humaidi rahimahullahu ta'ala, ametuwafundisha maneno ambayo yameibeba dini yetu na yameibeba kanuni iliyokuwa kubwa sana katika maisha yetu. Ameanza moja kwa moja na katika mlango wa qadari, mlango ambao watu wengi wanapata tabu na watu wengi wanapata shida, bali watu wamepoteza mwelekeo kwa kuto kuiamini qadari. Ameanza rahimahullahu ta'ala akatufundisha kwamba as-sunnatu indana, sunna kwetu sisi, ay yu'mina ar-rajulu bilqadari, ni mtu kuamini qadari. Sunna kwetu sisi ahli sunna, ay yu'mina ar-rajulu bilqadari, ni mtu kuamini qadari, khairihi wa sharrihi, khairi ya hiyo qadari na shari yake hiyo qadari, kwamba qadari ina hali ya khairi na qadari pia ina hali ya shari, na zote hizi wewe Muislamu watakikana kuziamini. Hulwihi, utamu wake, qadari ina utamu, wa murrihi, na uchungu wake, lazima uamini. Wa an ya'lama, na mtu atakikana kujua, annama asabahu, ya kwamba yale yanayompata katika maisha yake, lam yakun liyukhtiahu, hayakuwa yenye kumkosa. Yale yanayokupata kwenye maisha yako kila siku, hayo hayakuwa ni yenye kukukosa. Wa annama akhtaahu, na kwamba yale yaliyomkosa, lam yakun liyusibahu, hayakuwa yameandikwa kumpata. Wa anna dhalika kullahu, na kwamba yote haya, kuamini kheri yake na shari yake, utamu wake na uchungu wake, yanayokupata hayakuwa ya kukukosa na yaliyokukosa hayakuwa ni ya kukupata. Utambue kwamba yote hayo qada'un min Allah azza wa jalla, ni maamuzi na mipango iliyopangwa na kupitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qadari ni maamuzi na qadaa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Yale aliyoyapitisha Allah kwa waja wake na yale aliyoyapanga Allah yatokee kwa waja wake. Amini kwamba kuna kheri yake na uamini pia kuna shari yake. Amini kwamba kuna utamu kwa sababu kwenye kheri kuna raha. Amini kuwa kwenye shari kuna uchungu, kuna maumivu. Yanayokupata si kwamba ni ujanja wako wewe au kuna plani nzuri uko nazo au na mipango bora uko nayo wengine hawana. Hapana, yanayokupata umeandikiwa yakupate. Sawa hayo yaliyokupata ni ya kheri na sawa hayo yaliyokupata ni ya shari. Sawa hayo yaliyokupata yanakufurahisha na sawa hayo yaliyokupata yanakuhuzunisha. Yaloandikwa kwako yakupate lazima yakupate. Hakuna atakayeweza kuzuia yasikupate. Na yale ambayo yaliyokukosa wewe ukasalimika nayo, basi elewa kwamba hayakuandikwa yakupate. Haijalishi haya yaliyokukosa wewe ni yepi. Lolote lile lililotokea katika maisha, midamu hukuandikiwa likupate na likawa limekukosa, basi wewe usije kusema kwamba mimi unajua nilikuwa na kinga kubwa kwenye mwili wangu, ndio maana familia nzima waliumwa TB, mimi sikuumwa. Simuelewa vizuri. Mimi unajua nilikuwa ni msafi sana, sili bila kunawa mikono, ndio maana sijapata kipindupindu, lakini mtaa mzima umekufa na kipindupindu. Hapana, wewe hukuandikiwa kikupate, kwa hivyo hakikukupata kwa sababu hakikuandikwa kwako. Na nyie mna mfano wa wazi sana katika maisha yenu ya sasa. Ilipoingia korona, dunia ilijua Afrika tutakufa kama nzi, lakini alhamdulillah wale wanaojua kunawa wamekufa zaidi kuliko sisi. Sisi hatujui kula, hatujui kuvaa, wala hatujui kunawa, au sio? Wao ndio wanaojua kunawa, maana ndio dunia ya kwanza kule. Sisi dunia ya tatu, mnavyotuambia wenyewe wasomi. Sisi dunia ya tatu, au sio? Wale dunia ya kwanza sio wale kufa na korona. Kwa nini hawakufa? Hatukufa sisi? Na makadirio yao walijua tutakufa sana sisi, maiti zitaokotwa barabarani, zikaokotwa kwao barabarani. Kwa hivyo hii ni qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Muislamu atakikana aishi hali ya kuamini hii qadari. Ukiishi kwa kuamini hii qadari, utaishi maisha mazuri sana. Siku zote watu watakuona wewe umechangamka, siku zote watu watakuona wewe una furaha, kwa sababu unaamini qadari. Halikupati ila limeandikwa likupati. Kwa hiyo wewe cha kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafa mjomba, alhamdulillah. Kesho kutwa kafa bibi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kesho kutwa kafa mtoto wako wa kwanza, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Wewe vipi wewe huangalii? Qadarullah ma shaa fa'ala. Haya shapitishwa haya, mimi siwezi kuyazuia. Kwa hivyo utajikuta wewe ile mitihani na misiba inayokutokea unaikabili kwa wepesi sana, kwa sababu unaamini imeshaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala wewe huna ujanja, huna ujanja wa kuleta kheri wala huna ujanja wa kuondoa shari. Kwa Muislamu anapoamini qadari anaishi maisha bora sana, anaishi maisha mazuri sana. Ndio maana mnaposoma katika sira za masahaba, wale masahaba walikuwa maskini, hamkuti nyie sira ya kuonyesha walikuwa wanalia msikitini na kulalamika kwa Mtume. Huwezi kukuta kitu kama hicho, kwa sababu waliamini hiyo ni qadari, wakaishi maisha mazuri kabisa. Tufahamiane vizuri. Tuingie katika mlango wa taaliq. Baada ya kuwa tumefahamu tafsiri ya haya maneno hapo mbele, kama kuna neno la kurudia mnaweza kuniambia. As-sunnatu indana, sunna kwetu sisi ahlu sunnati wal jamaa, sunni wal jamaa, sio sufi wal jamaa. Hii ni sunnati wal jamaa, sio sufi wal jamaa. Ahlu sunnati wal jamaa wanaamini kwamba huu ni msingi katika sunna, an yu'mina ar-rajulu bilqadari, mtu kuamini qadari, maamuzi ya Allah tabaraka wa taala.
Khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, hulwihi, utamu wake, wa murrihi, na uchungu wake. Wa ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, na ajue kwamba, an ya'lama, ajue kwamba linalompata halikuwa la kumkosa. Wa anna ma akhtaahu lam yakun liyusiba, na kwamba lile linalomkosa halikuwa lenye kumpata. Wa anna dhalika kullahu qada'un min Allah azza wa jalla, na kwamba yote hayo ni maamuzi yaliyokwisha pangwa na kupitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi nirudie? Na niendelee. Unaweza kumtafsiria mke wako vizuri nyumbani. Anasema Sheikh katika ta'liq, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetakasika, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, katika suratul Qamar Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa qadari. Inna kulla shay'in, hakika sisi kila kitu, khalaqnahu biqadarin, tumekiumba kwa qadari, tumekiumba tukakiwekea kadari yake na mipango yake, kila kitu kishapita. Aya 49 katika suratul Qamar. Ukiambiwa kulla shay'in, kila kitu, manake maneno, matendo, matukio ya majanga yote, kulla shay'in, kila kitu ni kiumbe cha Allah na kimewekewa nini? Qadar. Waqala ta'ala, pia Allah amesema katika aya nyingine, wa kana amru Allahi qadaran maqdura. Wa kana amru Allahi, na imekuwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya Allah qadaran maqdura, ni qadari iliyokadiriwa, iliyokwisha pimwa na kukadiriwa na kupitishwa maamuzi yake. Aya katika surati al-Ahzab aya ya 38. Waqala ta'ala, pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema, lan yusibana, lan yusibana qattu, halitupati sisi. Tayib, kuna kul mwanzo. Kul, sema uambie ewe Muhammad, lan yusibana, halitupati sisi, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile ambalo ametuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yakitupata majanga msituambie tulikuwa wajinga, tulishaandikiwa yatupate. Na yakitupata mema pia sio kwamba ni wataalamu sana, tulishaandikiwa hayo mema tuyapate. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hayatupati sisi ila yale aliyotuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni aya katika surati At-Tauba aya ya 51. Sheikhana, ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu. Assalamu wa barakatuh. Tayeb. Warawa ni aya katika surati Tauba aya 51. Warawa Muslim, amepokea al-Imam Muslim Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi katika hadithi namba 8, an Yahya ibn Ya'mar, kutoka kwa Yahya ibn Ya'mar Qala, amesema Yahya, kana awwala man qala fil qadari, palikuwa watu wa mwanzo kuanza kuzungumza kuhusu qadari, kuipinga na kukataa qadari. Bil Basra, ni watu waliokuwa kwenye mji wa Basra. Watu wa mwanzo waliojitokeza kukataa qadari na kukanusha qadari walikuwa ni watu waliotokea katika mji wa Basra. Na mtu mwenyewe kiongozi wa kauli hii na itikadi hiyo mbaya, Ma'badul Juhani, Ma'badul Juhani. Huyu bwana ndiye aliyekuwa wa mwanzo kuzungumza qadari na akapata wafuasi katika mji wa Basra. Fantalaqtu ana wa Humayd ibn Abd al-Rahman al-Himyari, nikaondoka mimi na Humaid ibn Abd al-Rahman al-Himyari, tukaondoka sisi wawili, na nani? Yahya ibn Ya'mar na nani? Na Humaid bin Abd al-Rahman, hajaini, tukiwa ni wenye kwenda haji, wakiwa wanakwenda haji, au mu'tamiraini, au wenye kwenda umra. Lakini tunatoka kwenye mji wetu wa Basra tuaenda Makka sasa. Fakulna, tukasema, tuongea sisi watu wawili, mimi Yahya na ndugu yangu Humaidu, law laqaina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lau tukajaliwa kukutana na mmoja katika masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, fasalnahu amma yaqulu haulai fil qadar, tukamuuliza juu ya haya wanayosema hawa watu huku Basra kuhusiana na qadar. Tuulize hii jambo likoje hili la hawa wanaosema maneno kuhusiana na qadar. فوفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه داخل المسجد، tukawafikiwa Allah akakadiria, alhamdulillah, tukamkutana na sahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma dakhil al-masjid, akiwa mwenye kuingia msikitini. Faktanaftuhu ana wa sahibi, ahaduna an yaminihi wal akharu an shimalihi, tukamfuata tukasimama pembeni yake kwenye mabega, mmoja wetu akasimama kuliani kwake na mwingine akasimama kushotoni kwake. Na nani? Yahya na Humaid. Mmoja akasimama kuliani kwa Abdullah ibn Umar na mwingine akasimama kushotoni mwa Abdullah ibn Umar. Anaingia msikitini wakawafikiwa, huyu hapa sahaba wa Mtume, wakamuwahi vijana waliokuwa na ghera na dini yao, na jambo liliwashughulisha kwenda kuuliza qadar. Fadhanantu anna sahibi sayakilu alkalama ilayya, nikadhani rafiki yangu atayaegemeza maneno kwangu, mimi ndio niwe msemaji wa kuuliza. Manake kuna baadhi ya ishara mkiwa wawili wamuona kama mwenzako wa kuachia jambo. Kwa hiyo nikahisi mwenzangu huyu ataka mimi ndo nizungumze.
Nimuulize Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Faqultu, nikasema Aba Abdurrahman. Na faqultu, nikasema Aba Abdurrahman, ambaye ndio Abdullah ibn Umar, innahu qad dhahara qibalana nasu yaqra'una alquran, wametokea huko kwetu watu wanasoma Qur'an. Ukiambiwa watu wasoma Qur'ani maana yake ni makafiri Waislamu. Wayatakaffaruna alilma, na wanapupa ya kusoma, unajituma katika mambo ya ilmu. Wadhakara min sha'nihim, na akataja katika mambo yao ni watu wa ibada, watu wa hivi, watu wa kheri, watu kadha, watu kadha. Mwajua katika ulimwengu tunaoishi sisi, mtu akishaambiwa fulani tu ni alhaji, basi hataki kusema pombe halali ni alhaji. Haji mzima bwana, hawa ni watu hawana dhambi hawa. Ama ni mtu anaswali sana, anasoma sana Qur'ani, basi yeye hataki na munkari fulani, basi watu hawauchukulii kwamba ule ni munkari. Haya maneno anayozungumza Yahya anaonyesha kwamba hawa jamaa sio watu wasiohusika na ibada, ni watu wa ibada, ni watu wa dini. Lakini hii ni itikadi yao, wameidhihirisha, wamekuja nayo. Mwambia yaqrauna alqur'ana wa yatakaffaruna alilma wa dhakara min sha'nihim wa annahum yaz'umuna alla qadara. Na hawa jamaa hawana kutajia sifa zao, hawa wanadai hakuna qadari, hakuna qadari. Wa anna al-amra unfun, na jambo hutokea tu ikatokea ghafla, sio kwamba limepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nielewe? Qala, akasema Ibn Umar awaambia, fa idha laqaita ulaika, utakapokutana na hao, fa akhbirhum, waambie, waeleze, anni bari'un minhum, kwamba mimi niko mbali nao na nimejitenga nao na siko pamoja nao. Wa annahum buraa'u minni, na wao wako mbali na mimi. Mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi. Mimi nimejitenga na wao na wao wamejitenga na mimi. Walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar, na lile analoliapia katika viapo vyake na kuwajitenga na hawa watu Abdullah ibn Umar, anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaba, kwamba lau mmoja wao angelitoa sadaka mfano wa mlima Uhud umejaa dhahabu, dhahabu imejaa, mlima mzima ni dhahabu peke yake, hakuna udongo. Alafu yeye ule mlima akautoa wote sadaka. Sawa sawa. Anfaqahu wa anfaqahu, akawa ameitoa sadaka huo mlima. Ma qabila Allahu minhu, Allah hatomkubalia sadaka yake hatta yu'mina bilqadari, mpaka aamini qadari. Kwa hiyo usistaajabie kunambia wanasoma sana Qur'ani, sio hoja ya msingi. Wanakaa sana darsa, sio hoja ya msingi. Wanasali sana, sio hoja ya msingi.
Ibada zao na kheri zao hazikubaliwi. Lau mmoja wao atatoa mlima wa Uhud umejaa dhahabu fi sabilillah, Allah hatomkubalia thawabu ya sadaka zake hizo mpaka aamini qadari, mpaka aamini qadari. Thumma qala, kisha akasema, hadathani abi, amenielezea mimi babangu. Babake nani? Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, amir al-mu'minin al-Faruq. Qala, amesema, bainama nahnu inda rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wakati sisi tukiwa mbele ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata yaumin, moja katika masiku, ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi, ghafla litokea mtu kwetu akiwa amevaa nguo nyeupe sana, shadidu sawadi sha'ri, na nywele zake zilikuwa nyeusi sana, la yura alayhi atharu safari, na kwake haionekani alama ya safari, labda ana mzigo, amechoka, labda ana vumbi, hana alama yoyote katika alama za safari, ni msafi, msafi wa mwili na msafi wa nguo. Wala yaarifuhu minna ahadun, kati yetu hakuna mwenye kumjua, alafu hana alama ya safari, sisi wote hatumjui. Yule bwana alipokuja, hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mpaka akakaa mbele ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza kugusisha magoti yake na magoti ya mtume, kakaa mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidaihi, akaweka viganja vyake kwenye mapaja yake. Waqala, kisha akasema, ya Muhammad, kamtaja kwa jina lake, na watu pale hawamjui na wala hana alama ya safari. Kajuaje jina la mtume huyu bwana sallallahu alayhi wasallam? Ya Muhammad, akhbirni anil islam, e Muhammad, nielezee kunako Uislamu. Nini Uislamu? Qala mtu, faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kushahidilia kuwa hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Huu ndio msingi na nguzo ya kwanza ya Uislamu. Huwezi kuwa Muislamu mpaka uikubali shahada hii. Wa anna Muhammadar Rasulullah, na ukiri na kukubali kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Wa tuqima as-salata, na ukasimamisha sala. Wa tu'ti az-zakata, na ukatoa zaka. Wa tasuma Ramadhana, na ukafunga mwezi wa Ramadhani. Watahujja albayta in istata'ta ilayhi sabila, na ukahiji kwenye nyumba ya Allah utakapokuwa na uwezo wa kufika huko. Qala sadaqta, yule bwana akasema umesema kweli. Qala, asema Umar radiyallahu anhu, faajibna la, tukamuonea ajabu. Jamaa vipi? Auliza alafu anasema umepatia, umesema kweli. Anamwambia mtume umesema kweli. Sasa kama ulikuwa unajua kwa nini umemuuliza mtume? Akamwambia sadakta, umesema kweli, umepatia. Tukaona ajabu, faajibna lahu, tukamuonea ajabu huyu bwana. Yasaluhu, anamuuliza mtume, wa yusaddiquhu, na anamsadikisha mtume kwamba umesema kweli. Qala fa akhbirni anil iman, kisha yule bwana akasema nielezee kunako imani. Qala, mtume akamwambia, an tu'mina billahi, imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na ukaamini malaika wake, wa kutubihi, na ukaamini vitabu vyake, wa rusulihi, na ukaamini mitume wake, wal yawmil akhir, na ukaiamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, Na ukaamini qadari, kheri yake na shari yake. Qala sadaqta, yule bwana akasema tena, umesema kweli, umepatia. Masahaba akawatazamana tu, huyu mgeni wa leo, mgeni wa ajabu kabisa huyu. Hadithi inaendelea, hadithi inaendelea. Qala akhbirni an al-ihsan, Mtume akamwambia al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hakutosheka, akamwambia Mtume fa akhbirni an as-saa, nieleze kunako kiyama, kiyama kitakuwa lini? Qala bal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, akamwambia mwenye kuulizwa kuwa ni mjuzi kuliko anayeuliza. Akamwambia wewe kiyama kitakuwa lini?